Zama zimebadilika kiasi kwamba leo hii kwa wahitimu chukulia kawaida kukaa nyumbani kwa miaka kadhaa huku kusubiri kupata ajira. Hali hiyo ilikuwa zamani hivyo. Kabla ya kuhitimu elimu yao ilikuwa wana uhakika wapi wanafanya kazi na ajira ziko nyingi za kuchagua pia. Tofauti na sasa hivi ajira zimekuwa changamoto sana, swala gumu sana, swala bahati sana. Usijiwekee mindset nitasoma eti nitaajiriwa. No, toa mindset hiyo kama msomi, kama msomi. Tumia bomu wako vizuri ili kujiajiri, kwa sababu fikiria watu wa kibao kijiweni kila siku idadi ya wasomi zidi kuongezeka. Zamani nilikuta mtaani kuna wasomi wawili watatu waliomaliza elimu yao ya chuo au waliohitimu pia. Leo mta zaidi ya wasomi 10 15 wako mtaani wanalalamika ajira hamna. Je, wanatumia vipi ule mkopo wa 100% pia ambao wanapewa mkopo wa serikali? Semester ya kwanza wanapokea 800,000, 900,000 wanapokea. Je, unatumia vipi mkopo wako pia ili kujiwekezea akiba hata kidogo pia, ambapo hata ukija mtaani unaitumia ile akiba yako pia ikuingizie kipato na kujiajiri mwenyewe binafsi. Serikali sasa tujiajiri, tujiajiri kupitia vipi? Tujiajiri tuna mtaji, hamna msingi. Kati tumesoma tunaamini tutakapoajiriwa ndo tutakuwa katika maisha. Toa zama potofu katika akili yako, sio kuajiriwa. Hata wewe mwenyewe pia unaweza kujiajiri na ukaanza. Je, wewe kujiajiri vipi? Unaenda kuanza chuo semester ya kwanza, mkopo pokea 800,000, 900,000. Je, angalia matumizi yako, sio kuanza punguza, kwenda club, kula bata, kumnunulia demu iPhone, kula vizuri nini, kuvaa vizuri. Toa hiyo mindset, fikiria maisha baadaye yatakuwaje. Leo hii maisha ya chuo naishi hivi na kula bata. Je, maisha ya mtaani yatakuwa hivi? Au nitalalamika kila siku ajira hamna? Utaishia tu mtaani kukaa kulalamika ajira hamna, ajira hamna. Je, mkopo wako utumiaje? Na kitu kimoja mfundisha kijana mwenzangu pia, au vipi? Unaweza kumake hela ndani ya semester ya kwanza ukamake 40,000. Kila unapopokea mkopo wako ndani ya semester 4 utakuwa shilingi ngapi? 40 40 kwa mwezi. Unakuwa 480,000. 480,000 hiyo tofauti matumizi yako mengine, sio matumizi yako yote. Hosteli, kichuo, mavazi, chakula, yote ushafahamu matumizi yako. Je, hiyo 400,000 ipo tu na kibubu. Ukimaliza shule yako au maliza elimu yako maliza, unakuwa mfano kuiga vijana pia. Kuweza chuo sio swala gumu sana, sio swala bahati sana, swala la heshima, swala ambalo linaheshimika kila jamii pia. Hata serikali pia wanatambua umuhimu wako pia kumaliza. Leo hii kumbuka unatumia mkopo wa serikali. Kumbuka bado hujaajiriwa. Ukiajiriwa wanakukata kila mwisho mwezi wanakukata hela yao 50%. Je, 50% umejiwekea nini? Kunyuma au tabia uchumi umejiwekea. Nifurahi sana kijana mmoja ambaye nilimpa hii elimu pia ameitekeleza. Sasa hivi kama chuo ana bodaboda mbili, yeye ndio bosi, achukua hesabu. Pindi anaanza hivyo alikuwa vigumu sana. Brother, nitaweza kweli, nitaweza kweli. Lakini aliweza kwa sababu alijitahidi semester ya kwanza, kaka lake alipokea bomu yake nzuri, 800,000, 900,000, lakini alijitahidi kujiminya, kula vibaya chuoni, kuishi maisha magumu, lakini sasa hivi ana maisha mazuri. Sasa hivi bosi ana pikipiki 4 sasa hivi, lakini alianza pikipiki moja, alinunua pikipiki. Leo hii anakula vizuri, lakini ananishukuru kwa sababu alitumia vizuri mkopo wake, alitumia vizuri akili yake, alitumia vizuri muda wake. Hajaajiriwa, lakini sasa hivi bosi anakajiri watu. Fikiria kijana, kwa nini ushindwe yeye mfano aweze? Vijana wangapi huko mtaani hawana ajira? Leo hii wewe useme sina ajira bwana, acha nikae bwana, serikali inanikumbuka. Fikiria kuna wahitimu wangapi wamaliza elimu chuo kikuu wako nyumbani. Leo hii wewe uchaguliwe wewe kweli? Fikiria mindset yako,